Lakini Junior, unajua mimi najivunia sana kuwa na wewe na nimeamua kujitoa kimwili na kiroho kuwa mwanamke wako. Unajua wewe ni mwanaume wa tofauti sana, ni aina ya mwanaume ambaye kila mwanamke kwenye huu ulimwengu anatamani kumpata, na nitafurahi zaidi kama kwako wewe mimi nitakuwa peke yangu, na nipo tayari kuwa upande wako katika nyakati zote, bila kujali utapitia lipi na lipi, utapitia wakati mgumu kiasi gani. Tambua mimi nipo na wewe, tambua nyakati zote mimi nitakuwa upande wako. Nakupenda.
Nimempata anayenipenda, sio mrefu ni wakati, anawe usi wa kupendeza. Sulisemaga before nisikusumbue wewe, kumbe so kipenda roho nyambafu nivue. Aya, wana mapenzi alifanya niyachukie.
Nimesema ndo naondoka hivi, sitaki na ndo naondoka hivi.
Sasa unaondoka.
Ah.
Au unaona? Dada Mariam, mimi naongea halafu yeye anaondoka. Si unaona? Hizi ni dharau sasa. Hivi ndo adabu hiyo? Hiyo ndo adabu. Dada Mariam, hebu ongea, ongea naye huyu mwanao.
Wewe una kelele bwana. Yaani una kelele toka ulivyoanzaga juzi umekuja na mikelele, leo umekuja na mikelele. Mtu gani wewe usiyependa amani? Eh?
Sasa mimi kelele zinatoka wapi? Mimi nimekuja kwa ajili ya kutafuta amani. Nimeenda kule kwenye serikali za mitaa, haja kwenda kusuluhisha ile swala tu ambalo nilikuja hapa juzi. Halafu nashangaa nakuja naona mna nani anapiga kelele halafu anaondoka.
Shangazi. Shangazi. Mwelekeze ndugu yako. Afu ba mdogo. Mimi nimechoka kila siku mambo yako haya. Kila siku kelele zako mimi nimezichoka. Sawa? Tunakoelekea mimi nitakuja nikuvunjie heshima sasa. Nimekuchoka. Hizi mali ni za babangu mimi, wewe hazikuhusu.
Wewe ni mtoto tu. Wewe unajua hizi mali nani tumezitoa wapi? Wewe unajua hizi mali tuliko zichuma? Naomba nisikilize Junior. Nimesema hivi, wewe upo chini ya sheria. Unanielewa? Mimi nimeenda kule, nimeenda kutafuta sheria. Nimekuja kuwachukua hapa ili tuende kule kwenye serikali za mitaa. Twende tukaongee, tulimalize. Halafu wewe unaondoka kwa hasira. Maana yake nini? Eh?
Sasa ba mdogo, wewe unataka tuende kwa serikali za mtaa tukafanye nini?
Eh?
Cha kwanza.
Aha. Kwa hiyo wewe sheria unajitungia wewe, si ndio?
Sheria nitajitungiaje mimi mali za babangu mimi?
Ndio maana nakwambia hivi, ili wewe ukathibitisha kwamba hizo mahali ni za kwangu mimi pamoja na babako na marehemu babako. Twende serikali za mitaa, uende ukapata ushahidi kule. Sasa nini?
Serikali za mitaa siendi, mali ni za babangu na hakuna mtu yoyote atakayeingia kwenye mali za babangu. Na hata wewe pia tunakoelekea sasa mjomba. Tunakoelekea ba mdogo, tunakoelekea sasa. Sasa ndio unaelekea. Shangazi, mimi nitakuja kumvunjia heshima ndugu yako sasa.
Wewe hicho unachokitaka.
Unamsikia?
Hicho unachokitaka.
Unamsikia? Aha. Kwa hiyo nyinyi mnaungana sasa.
Eh.
Eh?
Unapenda sana kelele kaka, unapenda kelele kaka Anania na jina lako Anania, alikuwa una nia.
Mnaungana?
Nimekubali, kwani una nia.
Sawa. Sawa. Sasa
Vipi, kuna nini? Mbona si
Naomba ongea na ndugu. Ana mambo ya tamaa sana. Yaani juzi amekuja na kelele hizi hizi za kutaka mali. Leo tena amekuja na kelele hizi hizi, angalia mtoto anapomliza. Hii ndio furaha yake. Naomba ongee naye kaka, mimi sijapenda kabisa.
Hivi jamani, hivi unajua na mimi ni mwanamke pia na nina hisia kama wanawake wenzangu. Ninavyoona wewe mtu wangu unanifanyia vitu yaani ambavyo vinaniumiza mimi, nilikuwa ninaumia zaidi, na ukizingatia sisi ni wapenzi, tupo kwenye mahusiano. Jamani, mara ngapi nimeongea na wewe kuhusiana na hivi, kuhusiana na huyu Sada? Sijui mara ngapi nimeongea na wewe, mara ngapi nimeongea na wewe, kwani husikii? Kwani yule binti ameuteka sana ufahamu wako kiasi ambacho yaani unavuruga mahusiano yetu. Kwa unakuwa hivyo hivi, unajua ni jinsi gani unaniumiza mimi hapa? Unajua jinsi gani unaniumiza? Yaani kila siku yaani nitakuwa ninaongea na nalalamika kuhusu vitu hivyo hivyo.
Nielewe basi, ninaumia na mimi nina moyo, nina hisia. Naomba nielewe, ninaumia.
Natalia, unapokuwa na mahusiano lazima ujue namna ya kumsoma mtu ambaye una date naye. Lazima ujue namna ya kumsoma mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Unajua mimi sio aina ya mtu ambaye nikikiona tatizo kwenye jamii naweza nikanyamaza. Mimi sipendi, yani sipendi kabisa jamii inayonizunguka nione machozi yakitiririka katika nyuso zao, sitaki nione makovu katika mioyo yao. Ndio maana mara nyingi napenda kuwa sehemu ya jamii kwenye kushiriki katika vitu vidogo vidogo ambavyo walau mimi vikanifanya nikajisikia amani. Mimi sio mtu wa aina hiyo. Lakini mbali na yote, mimi siamini kama hayo yote yanaweza kufanya wewe ukawa hauna furaha ikiwa utaamua kunielewa. Lakini pia kama nakukwaza, nisamehe. Nisamehe tu mpenzi wangu.
Hivi mimi nafikiri mimi labda nina moyo mbaya sana. Mimi nina moyo ambao yaani siwezi kumsaidia mtu, naweza nikamwona mtu anateseka nikamwacha. Yaani kila kitu lazima kiwe na kiasi. Ndiyo, sikatai unamsaidia mtu, lakini why always yeye? Kwa nini yeye kila siku? Kwa nini umsaidie yeye kila siku? Sikatai wewe unasema sijui natamani kumuona mwingine anaumia, natamani kuona mwingine anatoa machozi. Kwa nini mimi hapo huyaoni machozi yangu? Hmm? Okay, una huruma, hupendi kumuona mtu anatoa machozi, hupendi kumuona mtu anaumia. Why mimi machozi yangu ya kwamba nimeongea na wewe ni muda mrefu, naongea na wewe kuhusu ndoa, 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 ndoa. Tumedate yaani almost na miaka mingi sasa. Naongea na wewe kuhusu ndoa, basi nionee huruma na mimi kama unavyoonea huruma wao kina Sada. Nionee na huruma na mimi, nisaidie na mimi ni mwanamke. Tunazidi kupoteza muda, yaani hata kwa wazazi wako kunipeleka tu ni issue ngumu. Why lakini? Hmm?
Pastor Charles, mimi bwana, mimi nashindwa kuelewa hii familia. Mimi na kama unavyojua ni habari za mirathi. Mimi na marehemu kaka zile mali bwana tulichangiana kwa baadhi ya asilimia mingi za kwangu. Sasa wakati nimekuja kuambia kuhusiana na ile nani na ile asilimia ndio kama hivi ndio hii tafani uliyoiona. Mimi nashindwa kuelewa.
Anania, hivi mimi nashindwa kuelewa. Bado una zile tabia zako.
Tabia gani?
Hivi unafahamu chimbuko la jina lako ni nini? Kwa nini mzee alibadilisha jina kutoka Anania kwenda Mligo? Unaelewa? Tukienda kibibilia, sihitaji kufafanua sana. Tukienda kibibilia, Anania alikuwa na tamaa kama wewe jinsi ulivyo. Wewe una tamaa na mali.
Bashari, najua kwamba ulikuwa busy sana na mambo kanisani. Na hujui nimepambana vipi mimi na marehemu kakangu kwa ajili ya kutafuta hizi mali. Kwanza yale mashamba yale, sijui zile nyumba tumenunua kwa kuchangiana pesa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina asilimia zangu pale. Sasa mimi nashangaa naona hapo ingia, ungekuwa ni mtu wa Mungu, ungesimama sehemu zote, ungesimama na upande wangu pia. Angalia na upande wangu pia. Usiangalie tu upande wa Junior yake.
Nisikilize. Hakuna asiye kujua kama wewe ni msemaji kwenye familia. Yaani wewe ndio unayejua sana kuongea na wewe ni mpinzani sana kwenye hii familia. Sikiliza nikwambie, sikuja hapa katika hali ya kugombana. Nilikuwa huko nakuja hapa, nimesikia kila kitu. Nimesikia kila kitu. Yaani hili jambo ndio linafanya namliza mtoto. Yaani mtoto anatoa mchozi kwa ajili yako wewe. Kama wewe ulifanya share na kaka kwenye mali zake, kwa nini usingesema hili mapema kwenye familia ili lolote atakapotokea ijulikane? Leo hii unakuja kuingiza habari za mirathi mgawane na mtoto, si iweje? Mbona kama ni ajabu hiyo? Alafu kaka hata chini hajaoza. Unakuja kuingiza habari za mirathi, unakumbushia msiba, unamkumbushia kidonda mtoto. Hebu tizama anavyolia. Manake hii ni ishara ya kukuchukia wewe. Alafu wewe ni baba yake, itakiwa kuheshimu. Ndugu yangu, wanaume sisi tunapambana ili tuwe na vya kwetu, tumiliki vya kwetu katika maisha yetu. Tunaanza from zero mpaka pale ambapo Mungu atakapotufikisha. Unachofanya wewe ni tamaa. Haya sio maisha.
Ni haki yangu, sio tamaa.
Hakuna haki. Haki yako ingekuwa ni haki pale ambapo ungetuinform mapema. Mariam, wewe unajua hili swala toka mkiwa.
Mimi sijui.
Uliwahi kuambiwa?
Sijui.
Hujui chochote.
Ndio.
Junior, baba aliwahi kukwambia chochote kile kuhusu share yake yeye baba yako mdogo na sasa kwa nini? Mbona hivi vitu umeenda kienyeji sana? Unamuonea kwa sababu ni mtoto? Ndugu yangu, hatutanyamaza, tupo hapa. Hatutanyamaza. Ila mimi nisiseme sana. Lililonileta hapa ni jambo moja. Mimi kwenye hizo mali najitoa. Hata kama kaka na mali nyingi kiasi hicho, jicho limekutoka kuzihitaji hizi mali, mimi sio. Mimi ni mchungaji, nimeridhika na washirika wangu watano, wananitosha. Kile wanachokileta kinanifaa mimi na familia yangu. Lakini kwa habari za mali ya kaka yangu sihitaji hata senti. Mariam, katafute vilivyo vyako. Nenda kaishi na mume wako kule, na wewe hapo umezidi kukaa hapa nyumbani. Kila muda uko na Junior, Junior, Junior. Huyu mwachie hii nyumba ni ya kwake. Ondoka, nenda katafute vilivyo vya kwako. Kafaiti maisha yako na mume wako, vile ndio vyako, ndio mali yako wewe halali. Anania, acha huo ujinga. Kipo unachokitafuta na mimi najitoa, sihitaji pesa ya damu hata kidogo. Junior, hizo mali ni za kwako, nyaraka ni za kwako, kama kuna majina yote simamia hapo mwanangu. Wala hakuna mtu wa kukusumbua, hakuna haja ya kulia. Wewe ni mwanaume, umezaliwa mwanaume, sawa? Wala usilie, pambana kama mwanaume. Baba, hapa umenoa, tafuta vilivyo vyako. Asante.
Kaka, mbona unaondoka sasa? Kaka.
Ishi hapo. Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja. Liwe jua, iwe mvua, mimi siwezi nikaharibu pesa zangu kwa ajili ya kuwapa nyinyi. Hizo pesa lazima zirudi.
Na tabia za ajabu, familia kudharaulisha, kunikosea adabu, mawimbi inapopita, ananipa aibu, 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 ananipa ghadhabu, ghadhabu anavyofanya. Subira yake ilikuwa ndogo, usubiri tutapata.
Natali, mi naelewa kile ambacho unakizungumzia. Of course ndoa ni ndoto ya kila mwanamke mwenye kujitambua. Lakini kabla ya ndoa, cha kwanza kinachohitajika ni urafiki na mahusiano yanayopaliliwa. Hivyo basi, mahusiano yakiwa mazuri, mimi naamini hata ndoa ndani itakuwa nzuri. Lakini mbali na yote, haimaanishi kwa hizi siku zote ambazo mimi huwaga nakuahidi wewe ndoa kwamba sitaki kukuoa pale ambapo nakuwa bado sijatimiza. Hapana. Ila ni vile tu ninaiheshimu ndoa na ninaamini kabisa ndoa ni kitu ambacho ni kuu sana na msingi. Hauwezi tu ukaingia kwenye ndoa kukurupuka. No. Kuna muda na mikakati lazima ihusike hapo. Kwenye hilo swala mimi naona muda utaongea.
Bro, ni kweli muda utaongea, lakini kuna mambo mengi tunasemaga ya kwamba muda utaongea, muda utaongea, lakini huwa tunayaishia njiani au hayafanikiwi. We mwenyewe unajua kabisa kuna mambo yako ambayo yako nyuma kabisa. Ulisema muda utaongea, muda utaongea, lakini mpaka leo hujawahi. Alafu kingine bro, shemeji umempata ni mzuri kabisa, anahitaji kukaa kwenye ndoa, umeona, lakini unamchukulia poa. Hebu bwana, usidharau, hebu heshimu kile ambacho kiko ndani yake, mweke ndani shemeji, safi, maisha yaendelee.
Sawa shemeji, umekuja wewe unisaidie. Mara mimi hapa naonekana tu kama mbeba mashauri ambaye unamwambia kila mtu ambaye anasikiliza tu alafu baadaye anapotezea. Labda umwambie wewe kweli anaweza akakuelewa. Sababu mimi hanielewi kabisa.
Afadhali umwambie.
Natali, Natali, Natali. Brother, kama ilivyo kiu ya kila mmoja kwamba ndoa ni lazima, lakini mimi nachokiamini kwenye usahihi wa muda ni bora zaidi. Lakini mbali na yote, mimi niko tayari kuwa naye, kwa hiyo ninaamini nitaharakisha ili niweze kufanikisha hilo swala. Sidhani kama hapo tena patakuwa na mjadala. Safari ya wapi?
Ya, bro, mimi nilikuwa natoka hivi nataka nifike gengeni mara moja.
Mwanamke mwenyewe yupo hapa. Na sana ameshakuja muda mwafaka kabisa. Sasa mimi leo nimejitoa kukusaidia wewe ndugu yangu. Mimi huwa sipendi unavyolialia. Mimi sipendi ambavyo unakaa kinyonge. Napenda muda wote ndugu yangu uwe na furaha. Sasa nakuomba ukafanye kila ambacho nilikwambia siku ile, kwamba leo unatakiwa umwambie umtaki. Unanielewa? Yaani usifelishe mishe. Mishe inatakiwa ifanikiwe. Kumbuka, unatakiwa ufanikiwe.
Mimi hilo nimekuelewa. Kuhusu hilo nimekuelewa. Mimi naenda kumwambia aache mazoea. Kwanza namba yangu ikiwezekana iblock kabisa afute. Kwa sababu gani? Mwanamke haiwezekani, mwanamke anavaa vimini, mwanamke anasimama na wanaume barabarani ovyo ovyo. Na tena kitu ambacho mimi najiuliza kwamba mwanamke mzuri analetwa na Mungu. Yule sijawahi hata kumuota. Sijui hata tulikutana na wapi. Mimi leo ndo naenda kumwambia wazi kwamba sikutaki. Yaani aachane kabisa na maisha yangu. Mimi ngoja basi nikamwambie.
Haya wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue, ingawa maumivu lipojibu mzigo.
Mimi dhamira yangu ya kukuita hapa. Mimi sitaki sasa hivi, sitaki kabisa mahusiano na wewe. Tuvunje mahusiano kabisa kabisa kwa sababu kwenye yanaelekea nimeona yanaelekea kwenye kubaya kabisa. Kwa sababu haiwezekani mwanamke unavaa visketi vifupi. Sijawahi kuona umevaa visketi vifupi kama vile. Afu vichochoroni, polini unakuwa na wanaume wanaume. Mimi siwezi tena kuendelea na wewe. Tuachane kabisa.
Mbona mimi sikuelewi unazungumzia nini? Basi nyosha maelezo ili nijue unaongelea kuhusu nini. Ukianza kuniambia sijui masuala ya Biblia, sijui mwanamke mzinzi hafai kwenye maisha yako, mimi nashindwa kukuelewa. Kwamba mimi leo ndo nimekuwa mzinzi kwako. Hizo siku zote ulikuwa hujaniona. Dickson, naomba yani uongee kitu ambacho umeniitia hapa ili nijue, maana mimi nashindwa kukuelewa kabisa.
Unielewe kivipi Eva? Mimi nilikupenda, nilikuthamini, nilikupa kila kitu. Kumbe wewe una mambo ya kishenzi kishenzi, unakaa na viwanaume vyenye havifai. Mimi bwana, mimi tu leo nimeamua tuachane, tuachane mimi na wewe. Mimi na wewe sina mpango tena na wewe. Futa namba yangu kwenye simu, kila kitu futa. Sitaki tena na mimi na wewe.
Baba, yaani hicho ndio kilichofanya umetoka nyumbani umepanic kwa sababu ya kitu cha kijinga kama hicho. Mambo cha masiara bana. Wewe ni mtu mzima, afu unajitambua nini unafanya. Yaani kitu cha kipumbavu kama hicho ndo unaniambia leo mimi na wewe tuachane. Unaweka gani kwamba uliniona wewe ulihisi nini pale?
Mimi niliwaona Eva, niliwaona mnakumbatiana, mnakumbatiana kweli. Alafu kitu ambacho sijawahi kujua kwamba wewe unavaa visketi vifupi kama vile. Sijawahi kujua kabisa, kumbe wewe ni mwanamke, ni mzinifu, ni mwasherati mkubwa wewe.
Mume wangu, mume wangu, ndiyo najua umenikasirikia, lakini nimekuja hapa mume wangu na jambo nataka tuongee. Jambo lenyewe ni kuhusu mdogo wangu, amekuwa akinitokea mara kwa mara, lakini sasa imekuwa sasa imezidi. Sijui humu ndani kuna mizimu, sijui kuna mambo ya kishirikina yanaendelea humu ndani mume wangu. Yaani nafikiri lazima kuna kitu kinachoendelea ambacho mimi sielewi. Nimekuja hapa nimekushirikisha ili tujue tunafanyaje.
Nyumba yangu mimi ina mauzauza, si ndio? Miaka mingapi tumeishi humu, leo unaniambia hii nyumba ina mauzauza? Hivi mke wangu, unapata vipi ujasiri wa kuniambia eti hii nyumba ina mauzauza, sijui mdogo wako sijui anakutokea, sijui mzimu, sijui nini? Sikuelewi mke wangu, don't go around the bush. Nachotaka mi kujua huo ujauzito ni nani aliyekupa? Instead ya kuja hapa unaniambia sijui habari, sijui mara uchawi, sijui mara sijui mara mauzauza. Sikuelewi mke wangu, naona unanizuga tu, unataka kupotezea hiyo mada kusema hicho kiumbe nani aliyekupa. Nachotaka mimi kujua mke wangu, hiyo mimba ni nani Basi
Nisikize mume wangu. Sijawahi toka nje ya ndoa hata siku moja tangu umenioa. Sijawahi kutoka kwenye ndoa yangu. Na ndio maana nakwambia mume wangu, humu ndani lazima kuna vitu ambavyo vinaendelea vya kishirikina. Mimi mwenyewe yaani sijui nikuelekezaje mume wangu nielewe. Sijawahi kukuchiti.
mimi nimezaliwa kwenye familia ya dini, sawa? Mama yangu ni mtu wa dini, baba yangu ni mtu wa dini. Hivyo siamini katika uchawi na siamini hata kidogo. Yaani mimi ninachokiona hapa, mke wangu, ni wewe unataka kunizuga tu, unataka kupotezea hii mada ya mimba. Unajua fika mimi sperm zangu haziwezi kukutungisha wewe mimba. Alafu unakuja kuniambia eti sijui mambo ya kichawi, sijui mambo sijui eti mauzauza. Mke wangu unanichanganya, unanichanganya. Nachotaka mimi kujua huo ujauzito ni nani aliyekupatia? Basi.
Maana kama maelezo yangu hayataeleweka. Dickson, nisije nikwambie. Yule mwanaume sawa uliniona naye. Lakini yule ni kakaangu, ni mtoto wa shangazi yangu. Yaani kiufupi yule ni binamu yangu. Sasa mimi na binamu tunafanya nini?
Shangazi yako, mtoto wa shangazi yako. Hivi unanifanya mimi kichwazi sielewi, si ndio? Kichwazi. Mimi nimekuona, sijahadisiwa. Kukumbatiana kote mlivyokuwa mnakumbatiana, mnabusiana, nimewaona. Ko, naomba kila mtu afuate ya kwake. Kuanzia leo hii kila mtu afuate ya kwake.
Baba, saizi tunaenda kidigitali zaidi. Nimeshakuelekeza yule pale ni mtoto wa shangazi yangu, ni binamu yangu, yaani kiufupi ni kakaangu. Mimi siwezi kufanya chochote na kakaangu, siwezi kulala na kakaangu wala kufanya mapenzi na kakaangu. Yaani yule ni sana kakaangu niliotoka naye tumbo moja. Sawa Dickson, wewe ulituona, kwa nini haukuja kutufuata? Au uliona pale tunafanya nini kibaya? Hmm? Alafu pia hapa ni njiani, tunawapigia watu kelele. Mimi nitakuja baadaye kwako, tutaongea vizuri.
Mimi nimesema tuachane. Kwa hiyo wewe kitu gani chenye uelewi? Tuachane, kuja kwangu kufanyaje? Unataka kuja kwangu kufanyaje? Mimi tunataka tuachane. Mimi yani siwezi tena kuendelea na wewe.
Yaani hutaki kwamba ndo umeniacha au hutaki nije kwako?
Uje tu. Uje. Uje.
Sawa, bye bye.
Ni ficho la siri, yeah. Mapenzi yanaweza fanya uwe jasiri, yeah. Kwetu msoto nyingi changamoto, ila nitazoea. Jua limekuwa.
Kwa hiyo tayari umeshamwambia.
Nimemwambia tu ukweli kwamba bwana, mimi sikupendi, sikupendi tena sikupendi. Kwa sababu nimekuta najibebisha bebisha mara aje mara nini. Nimemwambia bwana we, achana na mimi, achana na maisha yangu. Kwanza wewe unanifelisha tu maisha yangu, ndio maana sielewani na mwenzio kwa sababu ya vitu vidogo. Nimemwambia ukweli na nimemwacha tu kule anajilizaliza.
Sasa hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa. Unanielewa? Yaani ndio kitu kikubwa ambacho ulikuwa unatakiwa kukifanya toka mwanzo, kwa sababu sio mwanamke ambaye Mungu amekupa. Wewe mwenyewe umesema kabisa ulikuwa umuoti. Ni wa nini sasa? Yule hakufai, yule ni kahaba, malaya. Kila mwanaume pita. Yaani yule pale sawa sawa na chumvi. Kila mtu anainunua, kila mtu anaiunga kwenye mboga.
Achana naye kwa sababu nimeshaachana naye, achana naye. Sisi tufuate ya kwetu.
Je, jamani, naomba nikuulize kitu shemeji yangu. Hivi hujawahi kusikia mtu aliyokufa anaweza akamtokea mtu? Yaani inamaanisha kwamba una labda mtu amefariki hafu akawa anakutokea, haijawahi hujawahi kusikia?
Kikawaida inawezekana kama mtu alikuwa ni mtu wako wa karibu, ndugu, jamaa, mtu ambaye mmeshibana sana, mtu ambaye mlikuwa mnahusishana kwenye mambo yenu ya hapa na pale, lazima mara nyingi kumbukumbu ikurudie. Lazima mara nyingi mambo kama hayo yatokee, kwa sababu Ni mtu ambaye uko naye kwenye akili. Kwa hiyo inawezekana shemeji.
Nashukuru shemeji yangu. Sasa basi, nilikuwa naomba uongee na huyo rafiki yako. Kama unavyomuona amefura hasira hivyo, maelewano hakuna. Naomba umueleweshe hilo jambo kwa umakini sana sana shemeji yangu. Mimi naomba umueleweshe kwa hilo.
Mzee vipi? Huko ulikofika kubaya sasa. Nilishakwambia jaribu sana uicontrol hasira yako. Jaribu sana umalize, ujue jinsi ya kutatua matatizo. Sio hicho ambacho nataka kukifanya. Sawa? Sisi bado tunakutegemea hapa. Sasa unaongea maneno gani na mtoto wa kiume?
Sidhani kama kuna jambo la kuongea taratibu. Nachokiona hapa, kuta maiti humu ndani, usije ukanilaumu.
Moyo ni ficho la siri, yeah. Mapenzi yanaweza fanya uwe jasiri, yeah. Kwetu msoto nyingi changamoto, ila nitazoea. Jua limekuwa kali, nyota mawinguni hazionekani,